Majina naitwa Athman Mohamed, ndio mwenyekiti wa Nyongoro Ranch. Leo hii tumesimama hapa kwa huzuni na masikitiko makubwa tuliyoyapata wakati wa ziara ya rais hapa Mpeketoni, na haswa imetokana na matamshi ya Monica Marubu kusema kwamba hawa ranchers ndio watekelezaji mauaji hapa Lamu County.
Hao watu wenye mashamba, Mheshimiwa Rais, hao ndio majangili ambao wanakuja hapa kututatanisha na kutuharibia. Your Excellency, please, I beg you, revoke these lands, revoke them and give the titles to these people, Your Excellency. Mheshimiwa.
Sisi tunasema hivi kama ranchers, kwani ranches ni hizi za Lamu tu peke yake? Kuna ranches ngapi ndani ya Kenya? Mbona hatujasikia ranches zingine zozote zikitajika? Au sisi imekuwa ni hatia sisi ku own a ranch au ardhi katika kwetu? Tunamwambia Mheshimiwa Marubu atoke na ushahidi wake, apeleke kwa DCI, watu wachukulie hatua. Sio hivyo, sisi kama ranchers tutachukua hatua za kisheria na tutamfikisha Mama Monica Marubu kotini. Miaka yote watu wameketi kwa amani na utangamano mwema, bila ya kujali kabila, dini wala rangi. Lakini Monica Marubu leo ameanza kututilia siasa za ukabila, za rangi na za kidini, na jambo hilo sisi hatutakubaliana nalo kabisa kabisa. Kwa hivyo sisi tuomba serikali imchukulie hatua huyu mama, enda andikishe statement na ataje wale watu wanaohusika na mambo hayo. Sio hivyo basi sisi kama ranchers tunachukua hatua za kisheria za kufikisha yeye kotini.
Mimi naitwa Abdi Bocha Kofonde, nimehudumu kama chifu wa sehemu hii miaka 30 iliyopita, nimeretire 2022. Nikizungumzia matamshi ya Mama Marubu, leo tuko hapa kwa sababu kumjibu Marubu. Marubu alisema, alimwambia viongozi wa serikali ya vitengo vyote kutoka rais mpaka mawaziri wake, kuambia ya kwamba Lamu hakuna Al-Shabaab. Walioko wanaua watu ni wa majangili wa hizi maranches. Sisi sio majangili, hatuna sifa hiyo, na hatukuwahi kuwa majangili na hatutakuwa majangili. Yeye alisema ya kwamba sisi ni majangili, pengine ana ushahidi kamili ya kusema ya kwamba sisi ni majangili. Yeye alisema waliishi hapa miaka 30. Miaka 30 hiyo sisi tumeishi hapa. Mimi nina title ambayo ninaonyesha hapa ya 1908 ya babu yangu, na naweza kukuhesabia back 1908 kwenda huko chini mababu wanane, that is 800 years ago. Tuko hapa, hata kama hatukupewa ranchi na serikali, this is our ancestral land. Hii ni haki yetu, ni haki yetu, hatuwezi kuiwacha. Na Mama Marubu anaambia nyang'anya hawa, peana kwa watu wangu. Miaka 30 alipoishi, anasema nyang'anya hawa natives wa Lamu hizi ardhi wapewe nani? Watu wake. Ina maana yeye kwamba yeye ni kiongozi wa kabila fulani tu ambao anawatetea. Sisi ambao tuko na karni na karni na karni, miaka ambao nimekwambia, hatuna haki katika hii ardhi. Kisha la pili ambao nitalizungumzia ni kwamba sisi ambao tuko na sisi katika ranch hatuna squatters, tuko na invaders. Tunajua kwao wametoka Kilifi, wametoka Malindi, wametoka huko district zingine, wakavamia, waka invade kwenye ardhi zetu, na ofisi ya kiserikali imewapa nguvu ya kuwalinda. Sisi ambao ni wenye ranch hatuna haki kabisa. Hata saa hii tukataka kutembea Nyongoro, simu ya kwanza unayopata ni from DCI. Watafuta nini huko? Watafuta nini huko? Hii sisi bwana Ruto, sisi tunataka tupewe haki sawa na wananchi wa Lamu, na sisi ndio wanati wa hapa. Kwa hivyo Sisi twalaani hiyo kitendo wa Mama Marubu.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.